Mimi nina neno fupi kwa ajili yako, ya kwamba hata wewe inawezekana kuinuka kiutajiri, kuinuka kiuchumi.
Atataka kusimama hapa ama pale, maana ameletewa hii. Basi
Hao matajiri unaowaona wanaanza chini. Kina mama oye! Nataka kwa ufupi niweze kuongea na wewe ya kwamba inawezekana mwanamke kuwa tajiri. Usikate tamaa kirahisi. Hata kama ukishindwa hii, jaribu ingine. Usikubali kunyosha mikono wakati bado unavuta pumzi. Inawezekana kuwa tajiri ukifanya kazi kwa bidii na kuwa king'ang'anizi bila kuachia. Hapo utaona mlango unafunguka. Niliposhindwa hiyo biashara, nikasema sasa ndafanyaje? Nikapata scholarship ya kwenda Mauritius. Kina mama oye! Naomba sikiliza dakika 5 tu. Sikiliza ushuhuda wangu utakusaidia. Basi tulipokwenda tukakaa kwenye hoteli kubwa, mahali pale pesa nyingi. Tukataka tusevu hela, wakasema hamna, tunaweka kwenye mahoteli makubwa kwa usalama. Kwa hivi ikawa asubuhi nakula sana hotelini, hela yangu ya lunch na ya dinner naweka akiba. Sasa mwisho wa miezi miwili niliweza kununua mabasi mawili, nikarudi naye Tanzania. Ndio nikaanza tena biashara ya daladala. Mabasi yangu yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kwenda Moro, da Moro, da Moro, na watu walikuwa wanajaa. Wengine wanajidanganya wenyewe, anajisefu yuko airport, anasindikiza mtu, anasema ndio nasafiri naenda London, kumbe muongo. Yuko supermarket anasukuma toroli eti ndo niko na husband tunanunua vitu, kumbe muongo, anajidanganya mwenyewe. Fanya kazi kwa bidii ili utajirike. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, hakuumba tajiri wala maskini. Kwa mtu kuwa tajiri au maskini ni bidii yako. Na rais wetu amesema hapa ni kazi tu. Ukifanya kazi kwa bidii, hakika utatoka, hakika utakuwa tajiri, hakika utaishi maisha mazuri, na ndoa yako itatengemaa, na mume wako atakuheshimu kwa sababu utakuwa na pesa zako mwenyewe, utakuwa msaidizi kweli kweli. Kwa hivyo nakuachia usia, ndugu yangu, tufanye kazi.